Bwana Mbosso, wewe shabiki wa Chelsea, hilo liko wazi kabisa, na moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa nilikuwa nazungumza naye juzi, akaniambia mimi kila nikikitazama kile kikosi cha Chelsea sioni kabisa zile paundi milioni 600 zimeenda wapi.
Naam. Kabisa kabisa kabisa.
Naona kama zimetupwa hivi sehemu. Wewe unaonaje msimu huu? Kwa sababu msimu uliopita ulikuwa mzuri.
Kusema kweli kipindi tunasajili kuna namna inanikata ninavyoona watoto wanakuwa wengi sana.
Ndio.
Nakuwa kama shule ya chekechea sasa. Lakini naelewa mfumo umebadilika, bodi, sehemu kubwa ya benchi la ufundi, uongozi wa juu kabisa, hadi tajiri mwenyewe hayupo, tuna tajiri mpya. Kwa hiyo kuna vitu lazima vibadilishwe, system lazima ibadilike. Unaona tukafika kina Peter Cech, kina mama wale wote wameleft. Kwa hiyo najua kuna namna fulani inatengenezwa timu kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo lazima atafute watu wake wa kuamini, anajua uhakika hapa atakuwa hapa, huyo atafanya hichi, atafanya hichi. Kidhati ukimuuliza mshabiki wote wa Chelsea sasa hivi kuhusu matumaini ya Chelsea mwakani, atakwambia matumaini hatuna. Ila tunaenda kushiriki tusogee soge.
Kwa hiyo ni yale yale tu.
Kwa ni yale yale. Lakini sitaki kujitoa sana hiyo imani kwenye moyo wangu. Mimi namuamini kocha Pochettino ni mzuri sana. Nimeona mafanikio yake na Tottenham.
Yeah.
Alifikisha hadi finali sikosei ya UEFA.
Yeah, Champions League.
Yeah, so sina wasiwasi sana, ila wale watoto ndio nina wasiwasi nao.
Champions League, yeah.
Sasa actually umeelezea vizuri kuhusiana na Chelsea na watu watakuwa wanajua sasa namna gani unafuatilia soka. Swali linalofuata ni kwamba baada ya kuelezea vizuri sasa Ulaya, watu watataka kujua, hebu uelezee usajili kwenye timu yako ya Tanzania pia, na pengine uambie na timu yako ni ipi.
So far
Najua mimi watu wengi pengine wafahamu mimi timu yangu ni Simba. Mimi ni shabiki wa Simba.
we mnyama kabisa.
Mimi ni mnyama kabisa. Watu wangu wote wa karibu wanafahamu. Au rafiki zangu wengine ambao tunafanya kazi pamoja wamesikia wamehamia Yanga, au achana nao. Au wewe waache waende Yanga. Mimi ni Simba.
Sasa hapo akiwemo bosi wako.
Ndio maana yake sasa unafikiri namwambia nani hapa? Yeye ndio yupo Yanga. Naye mtu wa upepo sana. Akisikia bendera imeenda huko naye anahamia huko. Mimi niko Simba na nitaendelea kuwa Simba. Usajili wa Simba msimu binafsi nimeufurahia. Nimeufurahia sana, nimeona kuna userious mkubwa sana. Nakumbuka mwaka jana kipindi wanatambulishwa wachezaji, nilikuwa naangalia kupitia runinga nikiwa nyumbani. Nilikuwepo mimi na mdogo wangu anaitwa Salum, yani anacheza cheza football pia. Tulikuwepo na rafiki yangu mmoja anaitwa Faridi. Walikuwa wanatambulishwa wachezaji wengi, lakini kwenye utambulisho ule kama sio mwaka jana mwaka juzi, alikuwa Kanuti nafikiri. Nikamwambia Salum, umeona huyu jamaa ambaye ameshindwa hata kuongea huyo? Huyo ndo noma.
Huyu ndo anajua mpira.
Nikamwambia kabisa huyo ndo noma. Wengine wanajua lakini huyo ndo noma, atakuja kuwa na faida. Kweli pale kilipigwa, yani alicheza kama dakika 30 za kwanza tu. Zilitosha kumwambia umeona hii stopper sasa. Kwa usajili wa mwaka huu najaribu kupitia kwa sababu wachezaji wengi wanaosainiwa sio kwamba nawafahamu sana. Kwa hiyo ninachokifanya nikimuona naenda kumtafuta YouTube na muangalia.
YouTube.
Japokuwa sasa YouTube
Hakuna mchezaji mbaya.
Hakuna mchezaji mbaya.
ujinga wa YouTube Ahmed hata wewe fundi.
Kinoma.
Kwa sababu si unawekewa yale mazuri yako.
Unakatakata magoli yale ya Wasafi FM yale.
Wanakatakata magoli nini? Kwa sijui, ngoja tuone.
Sports Arena.